Wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro amepiga marufuku juu ya mjadala wa Mheshimiwa Tundu Lissu kupigwa risasi. Kufuatia kauli hiyo, mwanasheria wa Tundu Lissu Peter Kibatala katika ukurasa wake wa Instagram anapinga kauli ya mheshimiwa au ya kamanda Simon Sirro. Katika ukurasa wake anaandika anasema, Dear brother Tundu Lissu, wanasema eti wamekataza mjadala juu ya wewe kupigwa risasi 11 mwilini mwako kati ya zile 38 zilizoelekezwa kwako. Kwanza, binafsi nitatumia ujuzi wangu wote wa kisheria kuhakikisha hilo katazo linatenguliwa. Ile tu kupambana kuhakikisha hicho kitu hakina mashiko kisheria ni sehemu ya kutimiza wajibu wangu kwako. You are my president now and forever, my wholesome president. Na I will be very stupid to leave such a legal issue unattended. Pili, I'm so sorry sikuwekeza nguvu za kisheria za kutosha kwenye ishu za Ben Saanane na Alphonce Mawazo. Now, me and my crew tutatumia kila mbinu ya kisheria kuhakikisha mambo haya yanapatiwa ufumbuzi wa umma because upelelezi kisheria si mali binafsi ya jeshi lolote nchini. Tundu Lissu, ukirudi utanikuta nipo njiani na masuala haya. Na kwa vyovyote, you au mwingine who will be left standing or sitting will carry through. Come to think of it. Ajenda ya wiki inayoanza kesho pia ni kuuliza kisheria uhalali wa kuzuia maombi ya wazi kwako Tundu Lissu. Akamaliza kwa hashtag pray for Tundu Lissu. Basi hicho ndicho alichokiandika Peter Kibatala kupinga kauli ya kamanda IGP Sirro. Basi kuendelea kupata posti zingine kubwa kali za kisiasa, michezo, burudani na mengineyo, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika chaneli hii na yanayoendelea yote nchini.